Ziongue, ziongue, ziongue. Endelea kuomba tu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Pigana na hizo maroho katika jina la Yesu. Hakuna roho itabaki imesimama, roho zote zinakamatwa. Hizo mapepo za kuzimu zinakamatwa sasa. Hiyo maroho za nyota, hizo maroho za kukula vitu usiku na zikamatwe sasa, na zikamatwe sasa. Maroho ambazo zinakupinga, maroho ambazo zinakupinga, maroho ambazo zinakupinga, kulishwa vitu na chakula usiku, hiyo maroho na zikamatwe. Hiyo roho ikamatwe mahali ilipo. Hiyo roho ambayo imekatalia ndani yako ianze kutoka sasa, ianze kuondoka sasa, ianze kuondoka sasa. Hiyo roho iliyokatalia ndani ya mwili wako ianze kupigwa na radi ya damu ya Yesu, ianze kupigwa na radi ya damu ya Yesu. Hiyo roho ipigwe na radi ya damu ya Yesu. Hiyo roho iliyokatalia ndani yako ipigwe na roho ya damu ya Yesu. Hiyo roho iliyokatalia ndani yako ipigwe na radi ya damu ya Yesu. Hiyo roho iliyokatalia ndani yako ipigwe na radi ya damu ya Yesu. Roho iliyokatalia kwa tumbo, roho iliyokatalia kwa miguu, roho iliyokatalia kwa macho, roho iliyokatalia kwa kifua ipigwe na radi ya damu ya Yesu Kristo. Kila magonjwa za mauti, kila maroho za mauti, kila maroho za mauti, kila maroho za kutumiwa na watu vibaya, hizo maroho na zipigwe sasa, hizo mapepo zipigwe sasa, hizo mapepo zipigwe sasa, hizo mapepo zipigwe sasa. Hiyo roho na ikamatwe mahali popote ilipo, hiyo roho na ikamatwe sasa, hiyo roho na ikamatwe sasa. Ingia katika maombi, jipiganie, jipiganie. Hakuna atakaye kusaidia kuja kupigana vita zako. Vita zako ni zako, utazimaliza wewe mwenyewe. Ingia katika vita ya kiroho, pigana na madhabahu zote, madhabahu zote za devil worshiper, maroho zote za kuzimu, kila mamlaka na kila utawala na kila mwenye nguvu. Hizo maroho zinazokuongelesha, hizo maroho zilizokukamata, hizo maroho zilizozificha ndani yako, katika jina la Yesu Kristo, zikamatwe, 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 zikamatwe. Pigana na hizo madhabahu sasa, madhabahu yote ya kuzimu, kila maroho ya devil worshiper, kila maroho ya waganga na wachawi, maroho zao kutoka kuzimu zikamatwe, zikamatwe, zikamatwe. Jiombee, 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 jiombee. Vuruga, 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 vuruga. Endelea kuharibu kazi zao, endelea kuharibu kazi zao. Omba katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho inayokuzuilia uwezo ukaomba, ikemee hiyo pepo katika jina la Yesu. Lazima iondoke kwako, lazima iondoke kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho na ikamatwe juu yako, hiyo roho na ikamatwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kuvunja ndoa yako, roho ya kuharibu kazi yako, ikemee, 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 ikemee. Haribu miungu zao, haribu miungu zao, teketeza kazi zao, haribu miungu zao, haribu miungu zao, haribu miungu zao, haribu uchawi wao. Ingia katika maombi ya kuharibu uchawi na uganga, ingia katika maombi ya kuharibu uchawi na uganga. Uchawi na uganga lazima uvunjike sasa. Hizo miungu zao lazima zipasuke sasa. Kila nyungu za uganga, kila nyungu za uchawi, kila nyungu za uganga, kila madhabahu ya kiuchawi, hiyo madhabahu ivunjike. Vunja, vunja miungu zao, kemea mapepo zao, kemea hizo maroho zao, maroho kutoka kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Maroho zote kutoka kuzimu, maroho zote kutoka kuzimu, maroho zote kutoka kuzimu, kemea, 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 kemea. Hizo nguvu ziishiwe sasa, aishiwe na nguvu sasa. Aliye ndani yako na anayekutesa aishiwe na nguvu sasa. Aliye ndani yako na ambaye anakutesa aishiwe na nguvu sasa, aishiwe na nguvu sasa. Waganga na wachawi waishiwe na nguvu, madhabahu zao ziishiwe na nguvu, zibomoke sasa, zibomoke sasa, na zitajengwa tena. Madhabahu zao zibomoke leo na zitajengwa tena. Madhabahu za kuharibu ndoa, madhabahu za kuharibu kazi, madhabahu za kuharibu watoto, madhabahu za kuharibu biashara, zikemee, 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 zikemee. Kila aina ya mapepo, mapepo za umaskini, kemea hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Mapepo za umaskini, kemea hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Ukipata pesa inachukua, ukipata pesa inaibiwa, ukipata pesa wanakuibia ama wanakuondoa ndio wachukue. Kemea, kemea, kemea.
Tuma moto hapa, sema fire. Tuma moto hapa, sema fire. Sema fire. Tuma moto hapa, sema fire. Sema hizi maroho zinazowatesa katika jina la Yesu Kristo. Hizi mapepo lazima zishindwe. Ni vizuri za zingine. Nataka microphone tusikie hizi maroho lazima ziondoke katika jina la Yesu. Wewe ambaye unatesa huyu, nataka aongee, lazima ataongea. Hata ingine lazima itaongea. Hizi mapepo lazima zitasema zinafanya nini ndani yao. Kwa dakika moja tu tumalizane na hizi mapepo tuende. Inua mkono wako hapa, sema ziungue, sema fire katika jina la Yesu. Fire in the mighty name of Jesus. Ungua, chomeka moto maroho za kuzimu, maroho zote za devil worshiper, kila mahali kwenye umetoka, aidha ni kuzimu, aidha mlikuwa mnataka kuwaua. Hizi ni mapepo ambazo zinataka kuua hizi familia. Sema ziungue, sema moto hapa, tuma moto hapa, sema fire. Elekeza mkono hapa, sema katika jina la Yesu, kila roho isiyo ya Mungu inayowatesa katika jina la Yesu iungue sasa. Sema tuma moto hapa, sema fire, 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 fire in the mighty name of Jesus. Mwangaike bila mnahangaisha, mwangaike bila mnahangaisha, mwangaike bila mnahangaisha katika jina la Yesu Kristo. Hizi ni mapepo zimetumwa kwao ziwaue na zifanye mambo kwao, lakini sasa kuanzia sasa hazina uwezo juu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Mkiingia kuwahoji mtakaa, lakini nataka wahangaike hapo, wateseke hapo mpaka mwisho. Inua mkono wako tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nabarikisha kila mmoja ambaye ako kwa hii madhabahu, wafunguliwe. Kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa na kuna mapepo zinapigana na yeye, hizo mapepo ziondoke katika jina la Yesu. Na kila mmoja aliye mahali hapa na anaombea watoto wake, mwingine anaombea kazi yake, mwingine anaombea ndoa yake, katika jina la Yesu Kristo na wafunguliwe, uwape kibali na uwape ushindi. Naombea wanangu hao wabarikiwe mashambani, wabarikiwe barabarani. Wiki ambayo tunaenda kuingia iwe ya baraka kwao. Watoto wao wamefunga shule, wengine wamerudi nyumbani. Watoto wao wabarikiwe, uwape ulinzi na uwape kibali. Umfungulie mtu njia na milango ya kikazi. Anahitaji kazi na apokee roho ya kazi. Anahitaji amani apokee roho ya amani. Roho ya kujiua na ishindwe kwao. Anahitaji maisha marefu apokee maisha marefu. Roho ya maajali na magonjwa ishindwe kwao. Anahitaji ndoa naenda apokee ndoa ya heshima. Aje mtu wa heshima katika maisha yao, wafunguliwe, uwape kibali. Ninaombea kila mmoja ambaye ni mwana wa hii madhabahu, wakirudi kwa biashara yao wiki ijayo, hizo biashara zikanawiri. Mahali popote ambapo anaenda apokee kibali, apokee simu ambayo itamwambia kazi yako imepatikana, njoo na uanze, na apokee kazi permanent anayehitaji kazi. Kibiashara akafanikiwe, kimawazo akafanikiwe, kiroho akafanikiwe, kiuchumi akafanikiwe. Chochote ambacho anahitaji kwa hii madhabahu akapokee. Ninaomba amani na ushindi juu yao, jinsi walivyoinua mikono yao juu, na baraka zao zizidi kuinuliwa juu na zizidi kuongezeka ndani yao. In Jesus name tumeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, love of God, fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Haya madhabahu tunaendelea kuyajenga.